Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika hadithi ambayo ni sahihi anaeleza aliota ndoto, ni ndoto yake. Anasema mimi nilimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja wakati wa mchana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nywele zake ziko timtim, amejaa vumbi, ameshika chupa ndani yake ina damu, akawa anaiokota damu atie katika ile chupa. Nikamuuliza, ya Rasulullah, ma hadhihi, ni kitu gani hiki? Qala damu al-Husayn wa ashabihi, hii ni damu ya al-Husayn na watu wake. Lam azal atatabba'uhu mundhu al-yawm, nasema sijaacha kuifuatilia mpaka hii leo. Ammar ambaye ni mpokezi wa habari hii anasema tukafuatilia hii habari tukakuta kwamba Husaini radhiallahu ta'ala anhu aliuawa katika siku hii. Hii ni ndoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeniota mimi usingizini basi ameniona kweli, ameniota kweli. Na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ni katika watu wanaomjua zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo habari hii ikiwa imethibiti kutoka kwa Ibn Abbas ina nguvu, kwa sababu yeye ni katika watu wanaomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu sharti ndoto yako iwe ni ya kweli unapokuwa umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo mtume uliyemuota wewe awe katika sifa ile iliyotajwa kwenye vitabu vya Shamail, vitabu vinavyoelezea wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mathalan umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam muhindi, ni muhindi, au Mtume sallallahu alaihi wasallam mweusi, au kijamaa fulani kifupi hivi, lakini umeota mimi mtume, ukasema nimemuota mtume, la, hawezi kuwa, utakuwa ni uongo, ni sheitani tu. Lakini ukimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake zile zile, na ndio maana as-salaf radhiallahu ta'ala anhum ulikuwa ukimwambia nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akwambia sifu huli, hebu nielezee yukoje? Ah, nimemuota yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, atembea hivi au kadha, kwamba huyo ni ya kweli, ndoto hiyo ni ya kweli. Kwa hiyo usije ukajidanganya katika nafsi yako kila mara sasa nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupi? Mwenye sifa zipi? Ah, mtume mrefu. Siye huyo, ni sheitan amejifananisha tu. Ama yule mtume wa kweli sallallahu alaihi wasallam kwa wasifu wake, ukimuota kama vile alivyo, sheitani hawezi kujifananisha naye, itakuwa ndiye huyo. Lakini pia hata kama umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia mathalan siku fulani funga na usiku fulani simama uswali, ulete adhkari, haichukuliwi hiyo, kwa sababu hizo ni almanamat, sio sheria. Wewe fuata yale aliyofundisha kwenye vitabu vyake. Dini ya Kiislamu haipelekwi kwa ndoto kwamba nimemuota baba yangu akanambia nifanyie jambo fulani, kwa hiyo una lazima kutekeleza. La, dini haipelekwi kwa ndoto. Kwa hiyo hata akiwa uliomuota ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutaruhusiwa kufanya hivyo. Hii ni istitrad, imekuja baada ya kuitaja hii ndoto aliyoyota Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma.